بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من البدع. Kitabu chetu Luma tuna nacho kidogo kidogo, tunaonekana kwamba tuko karibu na kukimaliza inshallah. Allah atupe tawfik. Athalithu al-khawarij au al-jahmiya, وين ها جهمية الجهمية. Jahmia ni nisba, ni mategemezi, nisbatun ila Jahmin bin Safwan, kutegemezewa huyo anaitwa Jahm. Yeye ndo ameasisi fikra na ameegemezewa nisbatun, mategemezi ila aljahmi, kwa Jahm bin Safwan alladhi, ambaye kwamba qatalahu Salim, huyo alikuwa ni PC. Alipoona huyu bwana vituko vyake Jahm bin Safwan akamua, au Silmi min al-Ahwas, alimua mwaka ilipokuwa 121 kwa sababu ya kuchupa mipaka kwake huyu bwana Jahm bin Safwan. Na huyu bwana kamua siku ya Idul Adha, siku ya Idul Adha akasema, dhahu taqabbal Allahu dhahayakum, chinjeni Mungu akubali kutokamana na vichinjio vyenu hivi. Ana udhahi bi Ja'd bin Safwan au Jahm, ule ni Ja'd bin Dirham, Ja'd bin Dirham. Sasa mimi nitamchinja huyu bwana, huyu bwana na mambo makubwa huyu, mimi nitamchinja huyu, nyinyi chinjeni wanyama wenu. Akamchinja, akamua. Kwa ni mtu mmoja mwovu sana. Madhhabuhum, njia yao na rai yao, madhhab wa tariq wa maslak, njia na mapito na rai. Rai yao fi sifat, katika sifa ya Allah hawa Jahmia, at-ta'tilu ni kukana, wanakana sifa za Allah, wasema Mwenyezi Mungu hana sifa, Allah Subhanahu wa Ta'ala hana sifa. At-ta'til wal-nafi, huwa maana at-ta'til ni kukana na nafi ni kukataa, maana moja tu. Hii ndiyo rai yao na madhhabu yao katika sifat ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fil qadari, na vile vile katika kuamini qadar, alqaulu bil jabri, wao wanasema kauli ya Jabria. Na Jabria tumewapitia ni wale wanaosema kwamba mwanadamu hasifiwi kwa uwezo wala matendo, isipokuwa yeye ni mfano wa karatasi iliyotupwa kwenye sehemu inayovuma upepo, basi vile nitakavyoichezesha ile karatasi ndivyo alivyo mwanadamu. Sasa Ina maana kwamba anapofanya mwanadamu maasi amelazimishwa. Hawa ndio wako katika upande wa qadar, kauli yao ni kauli jabria. Wa fil imani, na katika kuamini, alqaulu bil irja, wao kauli yao ni irja. Kwa hivyo wana kila kitu, wana madhehebu ngine, wameingia katika madhehebu ngine. Na irja kama tulivyopitia ni madhehebu ya Murjia. Murjia, na hili neno asili yake ni arjaa yurji'u. Arjaa amechelewesha, yurji'u yuachelewesha. Kwa hivyo wao kwa nini wakaitwa Murjia? Kwa sababu wachelewesha imani na amali njema, kutokana na amali njema wachelewesha, watenganisha baina imani na amali njema. Sasa wao watakutenganisha jambo ambalo Mungu hakutenganisha. طيب, wa huwa anna al-imana, kwamba imani mujarradul iqrari bilqalbi, ni kusadiki, ni kukiri tu kwa moyo basi, khalas ushaamini. Ukikiri kwa moyo ushaamini. Irja hiyo. Walaysa alqawlu, wala si kutamka, wala amalu, na kutenda amali, min al-imani, katika imani. Wewe kiri tu basi, ukiri ukakiri ndani moyo wako kwamba kuna Mungu, basi ushaislimu. Si kutamka la ilaha illa Allah wala kuitendea kazi, si katika miongoni mwa imani. Asema fafailu alkabirati, mtendaji dhambi kubwa, inda almurjia au jahmiya, inda almurjia aslan mu'minun kamilul iman, mu'min ni mu'min, imani yake ni kamili, timilifu imani yake. Fahum mu'attila jabria, hawa ni mu'attila jabria, yani mu'attila jabria murjia, wana sifa tatu hapo katika kitu kimoja. Wa hum firaqun kathira, na wao ni makundi mengi sana. Makundi mengi sana. Kwa hivyo murjia wao na wanasema kwamba mtendaji dhambi kubwa yeye ni mumin, tena imani yake ni kamili, wala haipunguki wala haiathiriki. Na sisi tunavyoamini kwamba maasi yaathiri matendo na imani, wasema la wala tadhuru almasiyatu alamala walimana, maasiya haidhuru amali yako, haipunguzi wala imani. Maana imani yokuwa ukishaamini basi imejaa kabisa, haipungui. Al-Khawarij وهم الذين خرجوا لقتال علي بن أبي طالب بسبب التحكيم. Khawarij ni wale waliotoa walioasi, kharaju asau. Al-khuruj huwa isyan, kharaja bimaana asa, asa ni wale walioasi na wakampiga vita Ali bin Abi Talib kwa sababu ya tahkim, sababu ya kuchaguliwa watu kuleta uwiano baina ya Ali na Muawiya. Sema kwa nini mnachagua watu na Qur'ani ipo? Kwa hivyo nyinyi mnamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khawarija. Sheikh Salman Ruhaili asema alikwenda sehemu fulani jela kwa makhawarij, jela imejaa makhawarij. Sasa akamwambia mmoja, salamu alaikum. Yule jamaa akanyamaza. Akamwambia, mbona bwana mimi nakupigia salamu nyamaza? Si makhawarij hao? Asema mpaka uslimu. Akasema niseme nini? Sema la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Sema la ilaha illallah, salamu alaikum. Akampigia tena sana, hakujibu.
Maana hamwamini kwamba yeye nani ni Muislamu. Ndivyo ilivyo hawa, hakupigia salamu za urongo tunakubabaisha. Khawarij mubtalauna bisu'il adab wa qillatul ilmi, watu wanapata mtihani mkubwa sana, hawana adabu, elimu hawana, wala hawafahamu. Tatizo leo min aina utul qauma, watu wamejiwa wapi hawa? Su'ul fahmi fi nusus, su'ul fahmi fi nusus, hawafahamu fahamu njema kabisa nasi za Qur'ani wala Sunna, wafahamu kivyao, nasi wafahamu kivyao, hata ukawafahamisha hawakubali. Ni watu rakibu ruusahum, wao mpanda vichwa vao pale inapoelekeza, basi ni tatizo lao kubwa sana Khawarij. Kwa hivyo khuruj maana ni isyan, kharaja fulan maana asa, taqulu hunak hadha rajul asi kharaja an dawla fulani. Na tahkim ni kwamba haikuwa mwanzo, ingawaje imeandaliwa lakini haikuwa. Muawiya radhiallahu anhu, Ali akamwambia Muawiya, kwa nini sisi kuna watu wanakufa kwa sababu yetu sisi? Kwa nini watu wanakufa? Tukua upanga ni tukua upanga, ni uwe tawala, ni kuwe nitatawala ya nini? Hawa watu wote warudi makwao sasa, mimi na wewe ya nini? Muawiya jambo lile kidogo likamgusa, kaona si hivyo, afadhali tuchague watu kule. Watu wa Amr bin watu wa Muawiya akachagua Amr bin As, watu wa Ali wakamchagua Abu Musa al-Ash'ari. Lakini Abu Musa al-Ash'ari ni taqi rajul, hajui hila wanavyosema, lakini huyu bwana ni siasi, ni jenerali khatir, mtu hatari sana, anajua kila sampuli ya hila. Amr bin As radhiallahu anhu ni mtu alipigana vita, ni general mkuu wa jeshi kwa muda mrefu, si mtu hivi hivi. Wakaweka tarehe kwamba watakutana tarehe fulani, lakini hawakukutana. Kama anavyosema mwenye Awasim min al-Qawasim ya Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi mwanachuoni ya Kimaliki. Kwa hivyo hawa ndio makhawarij, wakapinga hilo, haiwezekani. Kaifa nahkumu rijala wa bainana kitabullah. Abdullah ibn Abbas ndio aliwakomesha, vipi tutaihukumu kwa kitabu, yani kwa rai ya binadamu na Qur'an? Tuna Abdullah ibn Abbas akawaletea msahafu kwamba hii hukumu hiyo sasa. Haya, hii wewe msahafu hukumu, msahafu zitazungumza. Wakanyamaza kimya, fabuhita alladhi kafar. Sio kwamba hawaelewi. Kama msahafu, haya hukumu bwana, kimya. Anambia bwana, wanaohukumu kwa mshafu ni watu jamani, ni kama Amr bin As na nani Sasa Qur'ani haihukumu kitu, Qur'ani ina hukumu. Wanaosimamisha hukumu ni binadamu, si kwamba Qur'ani yasema yasimama hapa ikamtia mtu kiboko kwa sababu amezini na nini. Qur'ani haifanyi kazi hiyo. Sasa wao wataka hivyo Khawarij, hili ni tatizo lao. Safahamu vizuri hapo, ni watu hatari sana. Tayib, madhhabuhum Khawarij, rai yao na njia yao, atabarru min Uthman, ni kujitenga mbali na Uthman, hataki Uthman, wa Ali na Ali, wa sawaas, wa khuruju ala al-imam, na kuasi viongozi. Ndio rai yao, kuasi viongozi. Idha khalafa sunna, akikhalifu tu jambo la sunna, bas tayari wana maasi kiongozi. Tena watakfiru fa'il al-kabira, Kazi yao mtu yote akifanya dhambi kubwa wanamkufurisha, anayekhalifu sunna wana maasi, anaifanya dhambi kubwa wanamkufurisha. Khawarij hao. Tena watakhlidu fi nar, huyu mwenye kutenda dhambi kubwa wao wasema huyu atakaa milele motoni. Ayu dhambin, dhambi yoyote kubwa. Na hiyo ni mukhalafa wa aqida ahlus sunna. Ahlus sunna hawathibitishi mtu kukaa motoni milele isipokuwa aliyekufa juu ya shirki na situbie, huyu yukhalladu fi nar. Ama mtu kafa na dhambi kubwa isiyokuwa shirki, fahuwa tahta mashiati Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa chini ya matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inshaa adhabahu wa inshaa ghafara lahu, tuweze kuingilia sisi. Hii ndio aqida ya Ahlus Sunna, kinyume cha Khawarij na Mu'tazila. Khawarij wasema kwa akifanya dhambi kubwa kafiri. Sangine nasema kwamba wasema akubaliwa lau atatubia. Huyu mwenye kufanya dhambi kubwa lau atatubia yakubaliwa toba yake. Na saa ingine utaona kwamba kama kwamba hii mlango wa tauba wamefunga. Mtu yote alifanya dhambi kubwa kafiri, basi hakuna habari ya kutubia wala nini. Shafahamu? Hii ndio tena wanajitenga na Uthman na Ali, watu wema. Je, ikiwa wamejitenga na khulafa urashiduna, watu wema kama hawa, je, watakuacha wewe? Wao wakiona kwa mtu kakhalifu sunna tu, basi huyo sasa ni wakuasiwa. Sasa mathalan umeona mtu akanyoa ndevu, basi khalas, huyo amekufuru huyo. Tayib, asema hum firaqun adida, Khawarij ni mapote mengi sana, mapote mengi sana. Moja ni Alqaidiyya, kazi yao ni kukaa na kuwahamasisha watu tu. Kwa kazi yako ni kukaa na kufura matumbo basi, lakini wanawatokomeza wenzao motoni na vita. Ukiambia kwa nini uende wewe, akamwambia nina kazi muhimu hapa, una kazi ya kula. Warongo. Kazi gani muhimu ulionayo? Huna kazi yote unayo. Kwa hiyo hawa waitwa Khawarij Qaidia. Ba wengine ni Waidia, ambao kila aya ambayo kwamba imekuja katika makemeo ya kitu fulani, basi tayari akifanya mtu kafiri, mtoe katika listi huyo. Wana hatari watu kama hao, ni firaq adida wengi sana. طيب، القدرية فرقة الرابعة. Na Qadaria kama tulivyosema ya kwamba isiwadanganye, tamko hili lisiwadanganye kwamba alqadaria ni maana wenye kuamini qadar, ni wenye kukufuru qadar, hawaamini qadar. Qadaria wanakufuru qadar, wasema hakuna kitu kinaitwa nini qadar, hakuna kitu kinachoitwa qadar. Wanakufuru humul ladhina, na qadaria ni hawa ambao kwamba yaquluna binafyi alqadar, kwa kukana kuwepo qadar, nakana kabisa. An af'ali llah, an af'ali alabdi, binafyi alqadari an af'ali alabdi, wao wanakana qadar katika matendo ya mja, kwa sababu wa inna lilabdi iradatun wa qudratun mustaqillain, na hakika mja ana matakwa na uwezo. Irada ni matakwa, wal qudra na uwezo, mustaqillaini, peke yake, kila moja imepokeka kivyake. Yani wana mambo mawili ambayo kwamba Hayashikani. Mustaqillaini, kila moja imekuja kivyake, yani mustaqillaini munfaridaini, munfaridaini. Ha? Tayib, an iradati llahi wa qudrati, ambaye imepokeka kutokamana na matakwa ya Allah na uwezo wa Allah, yani ile ya wenyewe. Wasema kwamba katika af'alul ibad hakuna kitu kinaitwa qadar, wao wenyewe ndio wameumba kitu kama kile, kama tulivyotangulia kusema, na wakana irada na qudra, na hasemi kwamba ni mustaqil, hii yatokamana na Mwenyezi Mungu na hii yatokamana na waja wa Mwenyezi Mungu. Basi kila tamko limepokeka na maana yake. Tayeb, wa awalu man adhhara alqawla bihi, mtu wa kwanza alidhihirisha kusema kwamba qadar hamna, Ma'bad al-Juhani ni huyu bwana Ibilisi huyu Ma'bad al-Juhani ni huyu ndiye mtu wa kwanza aliyekuja akatamka na kuwatangazia watu kwamba hakuna kitu kinachoitwa qadar, hakuna kitu kinachoitwa qadar. Fi awakhir asri sahaba, mwisho mwisho wa zama za masahaba. Walikuwepo masahaba lakini wa mwisho mwisho zama, mwisho mwisho wa zama za masahaba. Talaqahu an rajulin majusi, amechukua hiyo elimu. Talaqa bana taallama wa akhadha, amechukua hiyo elimu ya kukana qadar an rajulin majusi, kutokana na mtu anayeabudu moto. Angalia, huwa atukua elimu kwa anayeabudu moto na akaitia katika Uislamu kama ni ibada, wanawalazimisha watu. Naudhu billahi min dhalik. Aliyekuwepo fil Basra, Basra huyu Ma'bad al-Jahmi, mwisho wa zama za masahaba, elimu hii ya kukata qadar alipokea kutokamana na mtu ambaye ni majusi anayeabudu moto, alikuweko Basra. Wa hum firqatan, Qadaria ni mapote mawili, wamegawanyika mara mbili. Ghulatun, kuna wale walochupa mipaka. Ghulat ni kuna wengine walochupa mipaka, wa ghairu ghulatin, na wengine hawakuchupa mipaka. Falghulatu, walochupa mipaka, yunkiruna ilma Allah, wanakana Mungu kuwa na elimu. Mungu hana elimu. Si kila kitu kinachokuwa huwa ni maalum inajulikana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwamba yunkiruna ilma Allah wa iradatihi, wanakataa ujuzi wa Mwenyezi Mungu na matakwa yake, wa qudrati, na uwezo wake, wa khalqihi li af'al abdi, na kuumba matendo ya waja. Hivi vyote sema wameathirika na rai ya Mu'tazila. Hao Mu'tazila ndio wanaosema hivi. Wa haula inqaradhu, hawa washamalizika, hawapo tena, washamalizika, wamekufa kwisha na akida yao nziko. Hawa ambao kwamba ni ghulat, inqaradhu maana intahau, intahau, hadhihi alfikra intahat wa matat wa ashabuha inqaradhu, au kadu, au walikaribia kumalizika. Kwa hiyo ikiwa ni hivyo, si ajabu kuwepo moja moja kuwa na fikra kama hiyo. Ama ghairu ghulatin, wasokuwa ni wenye kuchupa mipaka, yu'minuna, wanaamini bi anna Allaha alimun, wanasema kwamba wanaamini Mwenyezi Mungu ni mjuzi, bi af'ali ibadi, matendo ya waja. Lakini yunkiruna wuqu'aha, lakini wanaipinga husulaha, kupatikana kwake.
Biiradati llahi wa qudratihi, kwa matakwa Mwenyezi Mungu na uwezo wake, wa khalqi, na kuiumba. Wasema la, matendo ya waja imeumbwa na waja, mwenye matendo ambaye ni mja huyu kaumbwa na Allah. Ndio tukasema kwamba hawa wanaamini ilahaini, Mungu aliyekuumba kiumbe na kiumbe aliyeumba matendo. Hii ndiyo fikra mbovu walionayo Qadaria. Wa huwa alladhi istaqarra alayhi madhhabuhum, wa huwa, na hiyo fikra, alladhi ambayo kwamba istaqarra alayhi, imetulia juu ya fikra kama hii, madhhabuhum, rai yao, kwamba wao wanasema ya kwamba hakuna kitu kinaitwa matakwa wala uwezo wala Mungu hajaumba matendo ya waja, bali Mwenyezi Mungu kampa mja tu basi. Na hizi ni fikra mbovu sana, fikra mbaya isiyokuwa na mategemezi. Masahaba radhiallahu anhu walikutana na Qadaria kama Abdullah ibn Umar na wengineo walikutana nao. Mwisho mwisho sasa wakaja watu wawili kutoka Kufa, wakawa watufu al-Kaaba wa hiji, kamwona Abdullah ibn Umar kule mtu mzima, wakamfuata mbio, wakawa watufu naye, lakini wamemtia katikati. Wakawa wamuuliza sasa, ya Abdullah, sisi tuna watu kule kwetu yunkiruna alqadar, wanapinga kuwepo qadar ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe wasemaje? Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu akasema, akhbirhum anna Muhammadan wa Abdullah ibn Umar bari'ani minhuma, wapashe habari ukifika kule Abdullah ibn Umar na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamejitenga na hawa watu, hawako pamoja na wao, hawako pamoja na wao kabisa. Qadar ni nguzo moja katika nguzo za iman, na ni lazima mtu aamini. Kama hakuamini amepungua mtu kama yule. Taib, kwa hivyo qadar maana yake ni wale wanaokataa qadar. Taib, almurji'a, pote la tano, murji'a tukasema kwamba asili yake ni arjaa yurji'u irja'an, na maana ni akhara, amechelewesha. Taqulu arja'tu safara, nimechelewesha safari, nimeakhirisha safari. Arja'tu dhihaba, nimeakhirisha kwenda. Wa humul ladhina, na wao ndio kwamba yakuluna, sema biirja'i al-amali, kucheleweshwa matendo ala imani, kutokana na imani. Yani wasema amal ni kitu na imani ni kitu, ni vitu viwili havina mafungamano. Ay ta'khiruhu anhu, icheleweshwe kutokamana na imani hiyo amal, kwa sababu falaysa al-amalu indahum min al-iman, amal kwa wao si katika matendo, si katika matendo. Falaysa al-amalu indahum min al-iman, wal-imanu mujarradu al-iqrar, imani kukiri tu kusema naamini kuna Mungu basi, tena kwa moyo, bilqalb. Murjia hao. Falfasiqu indahum mu'min, tufasiq alijinasua katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa wao ni mu'min, tena kamil al-imani, imani yake imetimia kwa murjia. Wa in fa'ala ma fa'ala min al-ma'asi, hata kama atafanya aliyoyafanya katika maasiya, Au taraka ma taraka min at-ta'at, au kaacha aliyoyaacha katika taa, kaacha kabisa. Wa idha hakamna bikufri man taraka ba'd sharaa, na tutakapohukumu ukafiri wa mwenye kuacha baadhi ya hukumu ya kidini, fadhalika liadami al-iqrari biqalbi, hilo ni kwa sababu hawajakiri katika moyo wao. La litarki hadha al-amal wa hadha al-madhhab, asema si kwa la litarki hadha al-amal, si kwa kuacha matendo haya. Wa hadha madhhabu al-jahmiyya, hii ndiyo madhhabu ya Jahmiyya. Wa huwa ma'a al-madhhab al-khawarij ala tarafain naqid, na vile vile fikra pamoja na fikra ya Khawarij imekuwa ncha mbili tofauti. Hizo rai mbili ziko katika ncha mbili tofauti, hazikutani hata siku moja katika sehemu kabisa. Kwa hiyo ni hatari. Khawarij wao hali zao ni hizo, na sababu hasa huwa aljahlu. Alipokuja Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu akawajadili, walikubali, wakarudi watu wengi sana, wakabaki watu 3,000. Hawala sasa bana tuamini hiyo. Wakaenda sehemu inaitwa Naharawan. Ni watu wenye vichwa vigumu sana. Khawarij ni ugonjwa mbaya sana. Sasa hivi vijitoto vidogo vidogo vinakwenda huku jiranini huku, hata ukamtolea aya zote za Qur'an, wewe ni muongo tu. Kaannahu mukhaddar, kama kwa kafishwa ganzi, yani haelewi, sio waambiwa kwa lugha aina gani yale wanaoambiwa. Kwa hiyo ni hatari, ni watu hatari sana Khawarij, ni watu hatari sana. Halafu hawaamini la wenzao, hawaamini ila wenzao watu kama hawa, ni hatari sana. Naam, hatari sana. Na murjia ndio hawa ambao nao pia hawana msimamo, mara wanakuwa na murjia, mara wanakuwa namna hiyo, pamoja na murjia wao. Na murjia pia ni hivyo hivyo, ni watu ambao kwamba msimamo hawana. Ndio ulama sema man farraqa baina mutalazimain faqad asa, anaitenganisha vitu viwili vilolazimiana ameasi. Ni murjia, liannahum yufarriquna al-amala 'anil iman, watenganisha amal na imani. Sema imani ni kitu na amal ni kitu, vitu viwili tofauti, havingi havishikamani vitu kama hivi. Sasa radi yao itakuwa ni sahali hao. Mwenyezi Mungu hajatofautisha baina ya amali na imani. Nyinyi mmetoa wapi? Mwenyezi Mungu asema innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakutenganisha. Fahuwa atafa al-amala ala al-iman, amefungamanisha amal na nini? Na imani, kitu kimoja, hakutenganisha. Sasa wewe unaotenganisha baina vitu viwili hivi, utaka dalili. Wewe ndio unadai kitu kama hicho, na daima tuambia kwamba watu kama tuambia ala almudda'i dalil, ala almudda'i dalil, huyu mwenye kudai alete dalili. Walladhi yunkir la budda min albayina. Unasema hakuna kitu kama hicho, lete baina, lete dalili, lete dalili. Kwa ni watu ambao kwamba si wazuri. Mapote kama haya Jahmia, Khawarij, Qadaria, Almurjia. Watu wengine sema na hivi hizi firqa zimekwisha, zimbaki tu kwenye vitabu. Mbona nyinyi muna somesha tu Mapote kama haya kuna tena, kuna mtu anajiita murjia hapa, kuna mtu anajiita jahmia, kuna mtu anajiita khawarij. Sasa vipi bwana, nyinyi si mwa washari nyinyi bwana, mtafuta shari nyinyi? Hasi hatutafuti shari, manhaji yetu haiko hivyo. Manhaji yetu ni tofauti na manhaji yenu. Kwa hivyo mkitaka kuelewa manhaji yetu, tukae chini, ushafahamu vizuri, uelekezwe. La kana fikra yako wewe mwenyewe, shauri yako, utajua wewe mwenyewe, utajua namna utakayofanya. Kwa hivyo kama firaq hazipo, lakini fikra zipo. Madamu wao una lazima wana maktaba mathalan, ofisi wakutana hapo, hakuna tuwalingania hivyo kweli, hakuna. Lakini hii fikra ipo, hapana, ni fikra ipo, sijui tusema nini. Hunaka murji'atul awam, awamu nas, wengi katika wanadamu, wengi wao wasiojua kusoma ni nani hao? Ni murjia, ni murjia, ni hatari. Ndio leo kwambia bwana, majaliwa tu bwana, majaliwa. Lakini yale mengine yanatokea si majaliwa, ni haya tu. Kwa hiyo wana matatizo makubwa sana katika sehemu hii. Subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.